Moja kwa moja kutokea Dodoma, Tanzania. Mimi ni presenter Omi na hii hapa ni Sajabe TV. Nipo hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Jambo lenyewe ni nini? Nipo hapa kwa ajili ya kufanya exclusive interview na Kihimbo Graphics kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma, ambaye pia ni official graphic wa Insta United, pamoja pia kwamba kama tulivyoona hapo juzi ametangazwa kuwa official graphic wa Coastal Union ya Tanga inayoshiriki NBC Premier League. Nitaenda kupiga naye story mbalimbali, utaenda kujua Kihimbo ni nani na vitu vingi sana kutoka kwake. Usikae mbali nasi Sajabe TV. Kihimbo mwenyewe huyo hapa. Inakuwaje mzee?
Poa poa, inakuwaje mwanangu?
Kama kaa.
Safi eh?
Tungependa kufahamu Kihimbo ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Said Selemani Said almaarufu Kihimbo Graphics, ambaye ni mtaalamu wa mambo ya graphics and designing kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Yeah, ni hivyo.
Okay, asante sana Kihimbo. Umesema unatokea Chuo Kikuu cha Dodoma, maana yake wewe ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Unasoma kozi gani hapa UDOM?
Mi nasoma kwanza, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu ambaye nasoma Bachelor of Arts in Development Studies. Yeah.
Okay, asante sana Kihimbo. Pia ningependa kufahamu safari yako ya issue za graphics ilianzia wapi?
Safari yangu ilianzia mwaka 2019. Nakumbuka kipindi ya nakumbuka hivyo, na I say nimepitia mengi sana kwa sababu kipindi naanza nilikuwa na nia ya kuwa graphics designer, lakini sikuwa na access yoyote ya kupata labda kompyuta labda nikatumia, lakini nilikuwa nafuatilia sana ma graphic designer wakubwa, naangalia artwork zao na napitia makala tofauti tofauti. Ya, ni kiufupi sikukata tamaa, nilianza kwa kutumia simu. Nilianza kudesign kwa kutumia simu. Nimeenda mwaka wa kwanza wote natumia simu, na nakumbuka tulikuwa watu kama vile watatu hivi ambao tulikuwa tuna nia kuwa ma graphic designer, lakini wenzangu wakawa wameachana nayo, ila mimi nilikomaa nikiwa na simu hivyo. Mwaka pili namshukuru Mwenyezi Mungu nikaweza kupata kompyuta na ya niliongeza juhudi zaidi mpaka kufikia hapa nilipo. Kikweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ningependa kufahamu, tumeona Ally Kamwe mara nyingi sana amekupost kwenye page, unaona eh? Labda ningependa kufahamu ulikutanaje na Ally Kamwe hadi kuwa hivi ulivyo leo Kihimbo? Yaani anauliziwa na watu wengi, Kihimbo ni nani? Kihimbo ni nani? Ulikutanaje na Ally Kamwe? Hebu tuambie kidogo.
Hey. Da, blaza, yani ni kama vile ilikuwa ni ndoto. Yani ni ndoto ambayo nilikuwa mshabiki, yani nibaki kuwa mshabiki kwamba okay, Ally Kamwe siwezi, ni kama vile unavyokuwa una mapenzi na mtu fulani au msanii mkubwa na nini, lakini huna ile image ya kwamba kuna siku utakutana naye. Nakumbuka hiyo. So Ally Kamwe bana, kuna siku niliingia kwenye peji yake nikakuta ameposti. Kwanza alianza akaposti majina matatu yaliyopendekezwa ya alikuwa anataka kuanzisha timu ya Ndondo Cup. Akapendekeza majina matatu. Nakumbuka jina la kwanza, nafikiri mashabiki ndo walipendekeza hayo majina. Jina la kwanza ilikuwa ni Mchongo FC. Jina la pili ilikuwa ni VAR, nakumbuka kama sikosei, VAR nafikiri kama hivyo. Jina la tatu lilikuwa Insta United. Hiyo ni posti ya kwanza. Posti ya pili akaja akaposti kwamba hii ni nafasi au ni fursa kwa wale wataalamu wa designing mambo ya graphics na nini, waweze kutengeneza logo, watengeneze logo kisha tutamtumia DM na nini, alafu zile logo za ya timu na I mean, yani baada ya kuwa imepatikana sasa jina la timu ambayo ni Insta United, so ikabidi atoe fursa hiyo kwamba ma graphic designer wa design logo ya timu, ID, akatoa ID hapa liko itakuwa hivi na hivi na hivi. Okay, mimi nikasema ngoja nijaribu. Ya, kwa sababu na uwezo na ngoja nijaribu. Basi nakumbuka alivyotangaza sikuchukua si chini ya masaa mangapi, kama vile matatu manne, nikawa nimeshapata idea nzima, nikawa nimetengeneza, nilimfuata DM nikamuomba, nikamwambia bana blaza, mimi nahitaji kushiriki katika shindano la kutengeneza logo. Nikawa nimemtumia na kumtumia papo logo yangu. Nilipomtumia nikakaa. Basi unajua kuna wakati basi nimeshamtumia, ngoja nisikize nini majibu. Sikuwa naamini sana kwamba itatokea hivyo, kwa sababu naamini ma graphic designer ni wengi sana. Ni wengi sana bro, na wana design sana. So kesho yake nakumbuka Zoezi zima la kupiga kura lilikuwa linafanyikia Insta. Yaani watu wana comment na comment. Naingia mida ya saa 6 hivi nakuta logo yangu watu wanaicomment sana. Yani alikuja akaposti logo 10 bora na logo yangu ilikuwepo kwa ni logo namba 6. So naona kabisa namba zinaenda, logo namba 6, namba 6, basi hapo nikawa najipa moyo na nini na nini. Baadaye sikuamini, nakuja kukuta DM ya Blaza Ali. Ananiambia, kijana vipi? Safi. Hivyo baadaye akanitafuta akaniambia naomba nitumie hizo logo, akanipa color mode ambazo ni nanili hivyo. Mpaka hapo nikawa siamini bado, yani sina matumaini yoyote, ila kuna wanangu wakawa wananiambia, ndugu yangu, huenda ikawa fursa kwako. Huenda. Kwa hiyo nikawa siamini. Nakumbuka nilikuwa nimefunga. Akasema majibu yanatoka saa 2. Nakumbuka siku ile nilifuturu, nilichelewa sana, nilifuturu ilikuwa ni nafikiri ilikuwa ni saa 2 nafikiri. Kwa sababu nilikuwa nasubiri tu saa 2 ifike, saa 2 ifike. Lakini ndo hivyo, nashukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimeshinda, na hapo ndipo tukaanza kuwasiliana na Blaza. Kaniambia hongera sana bro, sikuamini.
Okay, asante sana, hongera.
Shukrani Blaza.
Okay, labda pia ningependa kufahamu baada ya siku hiyo kuibuka wewe mshindi katika nini logo za Insta United ulijisikiaje kwa ufupi kidogo?
Nijisikia vizuri sana. Yaani kiuhalisia furaha huwezi ukaelezea furaha mtu akakuelewa the way una feel furaha fulani, ila siku yenyewe nilikuwa na washikaji nilivyopostiwa, nakumbuka niliruka sana. Niliruka sana. Na baada ya kuwa nimepostiwa na nikawa akawa amenitagi. Unajua Blaza Ali ni mtu mmoja ambaye ana roho nzuri sana. Ni mtu ambaye katika maisha yangu ndio miongoni mwa watu wakubwa maarufu na wenye impact katika jamii, ambaye ana roho nzuri sana. Yaani hana roho ya kukunja. Unajua kuna mwingine angeweza kukutangaza tu kwamba huyu ndo akashinda lakini asikutagi. Lakini alinitagi akaeleza na maelezo pale, bana huyu ndo hivi na hivi, na akasema tayari ukashakuwa atapata fursa ya kuwa graphic designer wetu. So baada ya kuwa nimekuwa tagged, I say Instagram yangu like wow, yani watu kama wote, followers kama wote ambao sikuwahi kutegemea, DMs nyingi sana, DMs za kazi, DMs za watu wanakupongeza hivyo, messages zikawa nyingi sana za hongera. Kwa hiyo kiuhalisia niliweza kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Naona kabisa nimetoka kwenye 50 naelekea kwenye 100, kwenye 90 huko. Yeah.
Wewe kama wewe hadi ulipofikia sasa hivi, labda ni impact zipi toka mwanzo hadi hapo ulipofikia, ni matokeo gani umeyaona?
Matokeo makubwa sana blaza. Kwanza cha kwanza ambacho niwakumbushe watu kwamba Kihimbo Graphics ndio graphic designer wa kwanza kupostiwa katika peji kubwa kubwa, peji za watu maarufu. Imagine mtu kama Ally Kamwe anakuposti anakutagi, mtu kama Shaffih Dauda anakuposti anakutagi, mtu kama Kina Baraka Mpenja, watu wengi wakubwa wakubwa, kitu ambacho mimi nafikiria hakiwahi kufanyika. Na hii ni wapongeze sana Insta United kwa sababu Insta United imekuja kuwa ni chachu ya mafanikio au mapinduzi ya tasnia nzima ya michezo na burudani. Napoongelea michezo na burudani naongelea tasnia nzima, kwa maana ya kwamba hawajalenga kwenye kuibua vipaji tu vya wachezaji, lakini pia kuibua vipaji vya vijana waliopo mtaani.
Pia tumeona baada ya wewe kutangazwa kuwa official graphic designer wa Insta United, kama sio juzi au jana, nimeona kuna poster inatembea kwamba umekula shavu Coastal Union ya Tanga inayoshiriki NBC Premier League. Hebu tuambie imekaaje hii?
Baadhi imekaa vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, sio nguvu zangu, sio uwezo wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kumtumia Blaza Ally Kamwe kuwa kama ni daraja mimi yani anichukue mimi na vijana wengine kuwa kama ni daraja la mafanikio.
Okay, asante sana Kihimbo. Pia ningependa uwaambie, yani neno moja la mwisho, unawaambia nini Watanzania au unawaahidi nini Watanzania?
Cha kwanza nawashukuru kwa kunipokea, lakini pia cha pili nawaahidi ujuzi zaidi, yani ubunifu zaidi unakuja.
Kwa sababu ukishakuwa kwenye taasisi kubwa lazima pia uendeleze, yani uzidi kiwango ya. Kwa hiyo nawaahidi makubwa zaidi, lakini pia nipende tu kusema kwamba unajua kuna watu wanatamani kufanya kazi na mimi, wanatamani kunipa kazi, wanatamani nifanye kazi nao. Labda unaweza kuwa unajiuliza kwamba saa huyu dogo yupo hapa, yupo hapa vipi, yupo Coastal vipi? Niwaambie tu kwamba kama una kazi yako, una project unataka kufanya na mimi, tufanye mambo ya designing na nini, mimi nipo. Leta kazi yako tutafanya. Yaani sio kwamba nipo tight kivile kusema kwamba siwezi nikafanya kazi na mtu yoyote mwingine, hapana. Nafanya kazi na kila mtu, na ndio maana naweza nikasema impact ya Brother Ally ameniletea wateja wapya pia. Wateja wengi sana wanakuja, naendelea kufanya nao kazi. Nafikiri kazi zao wao wana enjoy kufanya kazi na mimi. Ya, ni hivyo. Lakini pia jambo la mwisho kabisa na la muhimu ni kwamba unaweza kunipata ukaingia Instagram ukaandika kihimbo_graphics, kihimbo_graphics. Ya, pale nafikiri utakutana na bio yangu. Kama unahitaji mawasiliano moja kwa moja utakutana na namba yangu pale, au utakuja DM. Ya, tutafanya kazi. Ni hivyo. Ya, nipende kuwashukuru nyinyi Sajabe TV kwa sababu pia ni moja kati ya support kubwa. Ya, mnafanya kazi nzuri. Asante.
Nashukuru.
Poa poa brother.
Moja. Okay, asante sana. Nilikuwa na Kihimbo Graphics, official graphic wa Insta United. Mimi ni presenter Omi na hii hapa ni Sajabe TV. Kikubwa kaongea mambo mengi sana kwamba ukiwa na kipaji ongeza juhudi. Juhudi ndio kila kitu, juhudi ndio inaleta mafanikio. Nite presenter Omi yule Mnyakyusa OG na hii hapa ni Sajabe TV. Asante.